Karibuni tena, tunakushukuru na kukukaribisha kwenye shene yetu Muganga Nipe Shauri. Wewe uko mwanamke, kila siku sio unafaa rapport sexuel, unaonaka damu inatoka, unaona damu inatoka sio unamaliza fa rapport sexuel. Na bamingi shida yenyewe nakuwaka wanasemaka mimi nasema namaliza fa rapport sexuel, mimi naonaka règle, mimi naonaka règle. No, no, ile vyoko naona haiko règle. Inaweza kuwa uko naona ile damu unavita ke ni règle yenye uko naona, pourtant uko na problème zimwa ziko grave yenye ifo ujitunzishe mbele ya wakati. Ndio maana tunataka kuonyesha hapa vitu yenye vinaweza acha mwanamke anaona damu au anavuya damu après kufanya rapport sexuel au wakati yenye iko nafanya rapport sexuel. Mimi naitwa Dr. Safari Jackson. Kama ndio mara kwanza unaona video zetu, na kuomba uklike ku s'abonner, uklike ku j'aime, na kama uko na question, uko na swali, uiandike fasi ya commentaire, tutakuya kujibia. So kitu ya kwanza unapasha jua yenye inaacha banamuke mingi banavuya damu wakati ya kufanya rapport sexuel ni wakati habana maliquide ya kutosha mu sexe yabo. Okay? Wakati unakauka kauka mule ndani mu sexe, mwanaume anaingia anakutana unakauka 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 hivi, binezi acha mwanaume anakulumiza, sexe ya mwanaume inakulumiza, ikisha kulumiza mnakuwa ndani vidonda pale pale, unaona kuko damu yenye inatoka sasa uko nafaa rapport sexuel au saa unamaliza. Ndio maana ifo unajua hili. Okay? Hii kukauka kauka mule msexe vinaweza letewa na nini? Kitu ya kwanza ni stress. Weye ulienda fa rapport sexuel na haujitayarishe, au uko na maproblème, uko na waza vitu vya mingi, o batoto batakula nini, o batoto walibafukuza kwa masomo, o muli muko na mashida, muko na mashida mingi mingi. Hii mashida yote inachaka ile maglande de Bartholin na maglande de Skene zinasekretaka ile maliquide zinacha haita zisécréter. Sa ile maglande de Bartholin, glande de Skene hazisécréter ile maliquide, njo unakauka kauka, mwanaume sasa ataingia anakulumiza, unaanza toka ile damu. Lakini kitu ya pili yenyewe unapasha jua seke unaziona damu juu unakauka, na ile kukauka inaletwa na nini? Inaletwa na le fait que uko nanyonyesha. Mwanamke yeyote mwenye iko nanyonyesha, mwili yake na iko na produire, iko nafanya hormone wanaita prolactine. Hiyo hormone yenye inaitwa prolactine ni hormone yenye inachaka mwanamke anakuwa na maziba ya kunyonyesha mtoto. Okay? Donc sasa ile hormone ya prolactine iko na tengenezwa na nia mingi, unakuwa na maziwa mingi ya kunyonyesha mtoto, vinachaka mwili yako haitatengeneza ile mahormone za kuleta plaisir, mahormone za kuacha unasikia plaisir sexuel, na vinaacha ile maglande de Bartholin haita sécréter maliquide ya mingi ya kuacha musexe yako munaloana. Hivi njo vinachaka sexe yako inakauka sana, wakati unaenda faire rapport sexuel, mwanaume anakulumiza, damu inatoka. Lakini kitu ingine vinaweza na menopause. Mwanamke yote mwiko mu menopause, bamingi haiko wote, bamingi wanakuwa na kibanaita atrophie vaginale. Unasikia mu vagin, vagin iko sa canal hivi, okay, iko sa canal hivi. Alors mwile vagin mnakuwa ma cellule. Hizi cellule mwanamke mwaisha kwa menopause, juu mwili yake inaanza sécréter ma hormone za estrogène za kidogo, ile ma cellule inaanzaka sécréter mai ya kidogo. Mai kisha kwa sécréter ya kidogo, vinaacha anakauka kauka mule musexe. Akisha kauka musexe, atenda faire rapport sexuel, analumia, kisha vinaacha damu inatoka. Lakini kitu ingine ni banamuke, ni banaume wenye banaenda faire rapport sexuel na banamuke na habakubatayarisha mzuri. Ifo mwanaume yeyote mbele ya kufanya rapport sexuel anatayarisha bibi yake mzuri. Kama umutayarishe, mutenda fa vile vya mtafanya, anakuwa tunafaa vile utafanya, unamulumiza juu mwili yake ikukuwa tayari. Kumtayarisha ni nini? Mtayarisha kwa maneno, unamtayarisha kwa vitendo. Okay? Hapana kukiakuya tu kuingia ingia, huko naingia parce que yenyewe hakutayarisha. Okay? Donc unasikia bile ile kwenda fa ile kitendo ya ndoa na mwanamke haiko tayari mkichwa, mushaanza shwana kwanza msalon, munaambiana mubaya, munaambiana ambiana, muna aseni kukulishana, munakulishana kwanza, mkisha kulishana kisha mnaingia mshambre, sasa mnaenda fa vya mtafanya, vinakatala.
Parce que we mwanaume utakuwa uko prompt, mwili yako iko tayari, lakini mwili ya mwanamke juu ikuwe tayari ifo kwanza psychologiquement akuwe iko stable. Sasa ushamudestabilize ku salon, ushamwambia mubaya, mushashwana shwana kule, kisha unakuwa mkokota kokota wao kugeukia mu vitu gani, na ushamharibisha mkichwa kwanza. Pale njo utaenda ingia, unakutana anajikaukia kaukia, anza sema oh, hapa wanamke njo wanachaka mtu anaenda tafuta wengine juu abo haba vitu gani, ushamharibisha mkichwa, unapenda kwe tayari yaye. Alors kitu ya pili yenye inaweza acha unavuya damu wakati ya kufanya ma rapport sexuel au nyuma ni wakati uko na ma infection. Infection ziko na sorte ya mingi, kuko ma infection ya chlamydia, kuko ma blennorragie, kuko ile ma infection yote inafragilizaka ile ma cellule ya muvagin. Ikisha ifragilize, wakati uko na faire rapport sexuel, ile sexe yako ina traumatize ile ma cellule, kisha ma mishipa iko mule ndani ya kutembeza damu inalumia, kisha inapasuka, bule mishipa budogo budogo unapasuka, kisha damu inaanza. Wewe unawaza ni règle yenyewe uliona, kumbe kwa mishipa yenyewe ililumia. La plupart des fois kwa baba mwanamke wako na ma infection, sasa iko affaire rapport sexuel, anasikia on dirait mule ndani mko vidonda, mko vidonde kwa lumia sana. La plupart des fois anafanya rapport sexuel ni kwa alalamika, mwanaume anawaza si kwa bibi kwa alalamika juu ya utamu, kumbe bibi kwa teseke kwa transpirer juu iko asikia on dirait uko na mkata na kisu. Ndio maana il faut toujours kuuliza mwanamke, est-ce que uko asikia mzuri tuendelee au hauko asikia utamu tuviache. Wanaume ngapi ndio wanasema hivi? Viandike mu commentaire, mimi nayo bamingi abavisemaki. Alors kitu ingine yenye unapasha jua ni wakati mwanamke iko na problème ya col, uko na infection mu col. Kama uko na infection mu col, ma cervicite, hizi infection nilikwambia za movagin zinaweza ingia mpaka mu col. Zikishaingia mu col zinaachana ma vaisseau au ile mishipa ya kutembeza damu mu col inakuwa teketeke sana. Ikishakuwa teketeke, sasa mwanaume atakuwa anaingia mule ndani, anagusa kwa ile col, kichwa ya mwanaume, kichwa ya kobe inagusa ku col, ina traumatize ile mamishipa ya kutembeza damu, kisha damu inaanza kuvuja. Unasikia? Lakini kitu ingine kuko mwanamke wanakuwa wako na tuvivimba, iko na kivimba pale ku col, wanaita ma kyste de Naboth. Hii ma kyste de Naboth ya iko pale ni mavivimba bunakuwa kwa mumai wewe uliletewa na matrouble ya mahormone. So kuna ule uvivimba nako unaweza fanya rapport sexuel, saa kichwa ya sexe ya mwanaume itagusa pale inakulumiza. Lakini kitu ingine yenye tunapasha jua ni banamuke wenye banatumikishaka hii ma pilule du lendemain sana. Wewe uko mwanamke, okay, ulienda faire rapport sexuel Himbi na Fabrice, kesho unaenda Kilijiwe na Mbale, kesho yako unaenda Mugunga na Fiston, kesho yako unaenda na Patrick Movile, kule kote. So ulienda Himbi ulikunya ile levonorgestrel ya 72 heures. So unaenda kukilijiwe tena unakunya ingine, so unaenda Ndosho tena unakunya ingine. Unaenda kutana kila siku na kila siku mumwezi mo unaweza kunywa ile macomprimés mara ine mara tano. Ile macomprimés yenye unakuwa kunya ya kukuzuia kubeba mimba au peki na perturba kama hormone yako, kisha nacho unaanza ona damu saa yote, unaona vinaita spotting. Kisha ndio unaona wanamke, oh, mie nilikutana na garçon nyuma nikakunywa dawa ya kunilinda nisibebe mimba, kisha après pale mimi naanza ona marègles kila siku. Nani alikwambia ile ni marègles? Ile wanaita spotting, haiko règle. Donc ile sasa inaweza kuya hata siku yenyewe uko na faire rapport sexuel, so unamaliza faire rapport sexuel unaona damu inaanza. Unaanza kuko shida ingine, pourtant vyote viko naletewa na nini? Na ile ma trouble hormonal. Unasikia? Alors yingine yenyewe unapasha jua ni cancer, na njo magonjwa ya nguvu yenyewe inazoea kuwa. Wewe uko na cancer ya col na haujua hata, au uko na cancer ya endomètre. Ile ma cancer yenye uko nayo njo yenye sa uko na faire rapport sexuel, ile tête kichwa ya sexe ya mwanaume inagusa ku ile col yako yenye ishaanza développer cancer, unavuya. Kisha wewe unaviita se ni juste na maliquide ya kutosha. Hapana, wewe unagonjwa juu cancer, il faut unajitunzisha mbele ya wakati. Njo maana il faut kujitunzisha mbele ya wakati. Unaona kama ni cancer unajitunzisha mbele ya wakati, kama haiko cancer na ni magonjwa ingine, okay, unajitunzisha mbele ya wakati. Ni ya maana ujue vyenye unagonjwa juu kama ni cancer unaendelea kawia kawia, Siku itenda inaingia mumwili yote, ujue kama ni kukufa sasa ndio unangoa. Sasa wakati gani njo mtu anaweza kimbilia kwa mganga? Wakati yenye kila siku yenye unafaa rapport sexuel hii damu inavuya. Leo ulifaa rapport sexuel, damu inavuya. Après une semaine so unarudia tena vinakuya. Après un mois unarudia tena vinakuya. Kimbia kwa mganga uende jitunzisha mbele ya wakati. Acha vitu ya kuzunguruka mafamasia soko na kunya madawa juu ile madawa njo itakukawisha na magonjwa hayo haiko na pungua, iko naendelea jidevelope. Kitu ingine ni wakati unaona so unafaa rapport sexuel damu inavuya ya mingi, il faut fanya hangi. Kitu ingine ni wakati unaona madouleur pelvienne, wewe unabakia unalumia tu mtumbu, kila siku ni mtumbu, kila siku ni mtumbu, kila siku ni mtumbu. Fanya hange, unaweza kuko acheza na moto na uyevi kuacheza nayo. Kitu ingine ni wakati yenye unaona vitu ya kunuka, vitu kwa maziwa, mavimaimai vya kunuka viko atoka mu sexe, na so unafanya rapport sexuel unaona damu funa yake pale, unaweza kuwa unagonjwa blennorragie au infection za chlamydia, il faut kwenda jitunzisha mbele ya wakati juu probleme ya zile infection ni juu zinaenda zina bloquer trompe zako, kisha kusema uzalake vinakuwa catastrophe. Okay? Kitu ingine ni wakati yenye uko menopause. Wakati uko mwanamke uko menopause, il faut kufanya hange sana juu siku yenye unafaa rapport sexuel unaona damu inatoka ya kwanza yenye unapasha wazia sa mwanamke mwanatenda menopause ni nini? Ni cancer ya endomètre. Il faut kufanya hange. Vitu ya kwenda kamata madawa kwa mafarmasi, jua kama dawa unaweza zikamata inaacha ina maske masinya, lakini magonjwa hayo inaendelea komala, na gisi magonjwa inaendelea komala na ndio vile inakumalizaka mbio. Ndio maana il faut kujilinda, kujitunza, juu uko ajitunza venye haujue na huko munganga. Kama hii video ilikufurahisha na ilikufundisha vya mingi, cliquez ku s'abonner ou cliquez ku j'aime et moi je vous dis à très bientôt.